Mimi nazingatia zaidi details, nijibu maswali. Nikupe mfano mizuri miwili iliyotokea. Mfano mmoja, AKA alivyopigwa risasi ilikuwa ni kama saa 4 usiku hivi, Februari 14, 13, 14. Hamna mtu anaijua ile story, ila mimi nilikuwa Twitter. Hata ukiangalia sources unazoziamini hawajaiandika kwa sababu ni story breakingnews, yani watu hawana details. So mimi nikasubiri, nikasema hii story ni si rush kwa sababu itaenda. Acha nikusanye nijibu maswali yote ya msingi, kwa sababu watu wanapokuwa wanasikiliza story wana maswali yao. Je, unayajibu? Where, who, yale basic kabisa stories za 5Ws plus H. Wapi, nani, nini, kwa nini, lini. Unaona, hiyo yote umeweza kuyajibu ipasavyo. Kwa hiyo nikasubiri kama saa mawili hivi. Story naijua. Na wengine baada ya muda nikaona washaweka AKA kauliwa, lakini hamna haujibu, hujaeleza imetokea wapi, alikuwa anaenda nini, alikuwa anatakiwa kwenda wapi. So nikasubiri, nikaandaa kila kitu. Nilipokuja kuiweka ile story, imekuja kutrend mpaka si namba 4, si namba ngapi, lakini ina majibu yote, yani ina kila kitu, mtu anasikiliza anaridhika. Kwa hiyo anahakikisha kwamba kama ni story kubwa niweze kujibu maswali yote yale ya msingi, sio kukurupuka peke yake. Kwa sababu naamini kabisa hii story ikienda ni hit story. Ikienda ina mapungufu itashusha credibility yangu.
Credibility, yeah.
Kwa mara nyingi sasa, kwa baada ya hapo nikishakuwa na hiyo story ambayo ni ya kwanza, kwa sababu naamini kuna story ambazo zinakuwa zina develop, sio developing story.
Yes.
Ukishawapa hiyo, sasa rudi unaanza kuwa na zile zinazofuatia baada ya hapo, baada ya hapo, baada ya hapo. Kwa hiyo story moja inaweza ikaja ikawa na story zingine 8 baadaye.
Yes.
Background yake, kwa nini alikuwa kule, wanaoshukiwa ni kuna nani, vitu kama hivyo. Kwa hiyo kuweza kujibu maswali muhimu kwanza ni jambo la muhimu sana kuliko kurush na watu wakawa wanajua mbona hujaeleza hivi, mbona hivi, na wengine wanakuwa wanajua kwa sababu watu wana sources zao vile vile ambazo ni za uhakika. Kwa hakikisha kwamba hata kama kasoma sources za maana zingine anazoziaminia, basi wewe umeweza kujibu yote yale. Kwa hiyo hawezi kukutofautisha na BBC, hawezi kutofautisha na wakati mwingine mimi mpaka watu wana credit kwamba yani story yako nimeelewa hata kuliko big media companies.
Go high quality content.
Yeah.
Yes.